Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 8 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Lakini shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umeshatupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza hiyo alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeweza kutupa. Na moja kwa moja leo hii katika meza ya magazeti nalo gazeti la Mwana Sport, nalo gazeti la Champion, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Machinga Sport, pasipo kusahau gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema bado siku mbili Nabi ashitukia Marumo, asema wameficha mastaa wanne kafu waipiga faini klabu ya Young Africa kutokea hapa nchini Tanzania. Ni katika kuelekea mchezo wa Mei 10 ambao utachezwa pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kutoka Tanzania wakimkaribisha Marumo kutokea kule nchini South Africa katika mchezo wa hatua ya kwanza michuano hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako Young Africa watamkaribisha Marumo kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kabla ya kuweza kwenda kucheza mchezo wa marudiano kule nchini South Africa. Na Nabi ameweza kufunguka kwamba kuelekea katika mchezo huu wa Mei 10 ameweza kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi mkubwa kunako uwanja nyumbani, ili wakienda katika uwanja ugenini basi moja kwa moja shughuli iwe ni ndogo ya kuweza kupanda mlima kuweza kuhakikisha moja kwa moja wanatinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukizingatia Yanga Afrika imekuwa na msimu mzuri kunako michuano hii ya kombe la shirikisho, maana ni timu pekee ambayo imeweza kusalia Afrika Kati na Afrika Mashariki kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Na Nabi ameweza kufunguka kwamba huo mchezo basi Yanga Afrika itaingia kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi mkubwa ili moja kwa moja waweze kutengeneza rekodi mpya ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwanaspoti linaandika Azam FC yaipiga Simba yaenda nusu fainali. Ni katika mchezo ambao uliweza kuchezwa hapo jana kunako uwanja na Ngwanda sijaona pale mkoani Mtwara, ambako kikosi cha Simba kimeweza kuondoshwa kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation na Azam FC, ambako Azam FC yeye ameweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Mpaka dakika 90 kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa, Simba Sport Club 1 na Azam FC 2. Moja kwa moja Simba kaweza kutolewa kunako michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Mpaka sasa hivi ligi zinaelekea mwishoni na Simba hajaweza kutua taji lolote msimu huu wa mwaka 2022-2023. Umekuwa ni msimu mbaya sana kwa klabu ya Simba. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Harry Kane amponda Rooney EPL, Jerry Santo achekelea kuwapiga Yanga Sport Club.
Kunako ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dakika 90 nzito Kitayose pamoja na Pamba. Kunako ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika miezi 6 ya Feitoto kucheza soka viunga vya TFF, miezi 6 ya mchezaji Feisal Salum Feitoto kucheza soka ndani ya viunga vya TFF. Kunako ukurasa wa 26 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linadokeza ratiba ya EPL leo hii ambako Fulham itakutana na Leicester City kunako uwanja wa mpira ambako majira saa 5 saa 11 za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na moja kwa moja tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kutoka kwa gazeti la Champion siku ya leo hii Jumatatu, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka kwa gazeti hili kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambako namuona Fiston Mayele, lakini pia namuona Joyce Lomalisa, pasipo kumsahau Faridi Musa. Na habari hii inasema hapa shughuli imeisha, vyuma vitatu vya Nabi vyakabidhiwa Wasauzi hawachomoki kunako uwanja Benjamin William Mkapa. Champion la wanasa mchezo mzima upo hivi. Kunako ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea mchezo wa nusu fainali wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako vyuma vitatu vya Nabi vinaelezwa kwamba vimeweza kukabidhiwa kazi maalum pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa Mei 10 kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inapata ushindi mkubwa ili moja kwa moja aweze kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Champion lainasa hivyo vyuma. Kamata gazeti la Champion kunako ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haaland kulamba mkwanja mkubwa Man City. Azam Sports Federation mwendo wameumaliza. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho hapo jana kimeweza kutolewa na kikosi cha Azam FC kwa kupigwa goli 2-1 na kikosi cha Azam FC, na moja kwa moja wameweza kutupwa nje ya mashindano ya Azam Sports Federation na hawapo tena kunako michuano ambako Azam FC yeye moja kwa moja ameweza kutinga kunako hatua ya fainali akimsubiri mshindi kati ya Yanga pamoja na Singida Big Stars ili aweze kujua ni nani ambaye atakutana kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation. Chama kagawanyika vipande vipande Simba, Chama kagawanyika vipande vipande Simba. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukizana na gazeti la Champion sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kutoka gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Gazeti hili limeweza kuonyesha picha hapa ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC. Namuona hapa Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme ambaye ameweza kubebwa hapa, na hapo jana aliweza kuandika goli la pili la ushindi ambalo liliweza kuifanya Azam FC moja kwa moja kutinga kunako hatua ya fainali na kuwaziba midomo wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Nangwanda sijaona pale jana ambako mchezo huo uliweza kuchezeka. Na habari hii inasema Azam FC yaichapa Simba goli 2-1 na kutinga kunako hatua ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Yanga yapigwa faini ya dola 35,000 na kafu. Ni mara baada ya shirikisho la mpira barani Afrika hapo jana kuweza kutoa taarifa kwamba limeweza kuipiga klabu ya Yanga kutokea hapa nyumbani Tanzania dola 35 ambako ni sawa na shilingi milioni 80.1 za Kitanzania kwa vitendo viwili ambako kitendo cha kwanza ni mashabiki kuweza kutumia mafataki ndani ya uwanja wa Mkapa dhidi ya mchezo wa Rivers United, lakini pia mashtaka ya pili ambayo yalikuwa yakiwakabili Yanga Afrika ndani ya kamati ya nidhamu ya kafu Ni kuweza kuhusishwa na madai ya kwamba waliweza kuwapulizia wachezaji wa Rivers United hewa ambayo inaonekana kwamba ina sumu, lakini pia waliweza kuwaibia wachezaji hao kiasi cha dola 12,000 ambazo CAF imeweza kuwaomba na kuwataka waweze kulipa hiyo faini. Kunako kurasa 22 na kurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Nipashe. Kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha Azam FC kikiwa kinashangilia katika ushindi wa hapo jana dhidi ya Simba Sport Club, ambako Azam FC imeweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation mara baada ya kuipiga Simba goli 2-1 na Prince Mpumelelo Dube akiandika goli la mwisho ambalo liliweza kuifanya Azam FC moja kwa moja iweze kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Na habari nyingine katika gazeti la Nipashe nasema Simba hatarini kutoka Kapa. Simba hatarini kutoka Kapa ni baada ya kuweza kutolewa kunako hatua ya nusu fainali FA, huku matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu yakiwa yameyeyuka. Kunako kurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga Sport Club yashusha pressure kwa Marumo. Yanga Sport Club yashusha pressure kwa Marumo. Wachezaji mnaweza kuweza kupata ushindi. Kunako kurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Tanzania Leo, na habari kubwa katika gazeti hili inamuonesha mfungaji wa goli la pili hapo jana katika mchezo dhidi kati ya Simba dhidi ya Azam FC, na mzungumzia Prince Mpumelelo Dube, na habari hii inasema ni Dube aipeleka kilio Msimbazi, atungua Simba mechi zote msimu huu. Kunako kurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapinzani wa CAF Yanga kutua leo hii. LeBron James ameza aliudhirisha mchezo Lakers. Na kunako ukurasa wa gazeti la Sport Tanzania Leo unasema CAF yaipiga faini Yanga milioni 82.4. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Mwananchi katika ukurasa mbele ambako limeweza kuziandika habari mbalimbali ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mchakato wa katiba mpya, Rais Samia apewa ramani mpya, wadau wataka mchakato auweke wazi, waweka sababu za kuweza kukwamishwa kwa mchakato mwaka 2014, wakati wakitaka wananchi wengi waweze kushirikishwa badala ya wanasiasa, na moja kwa moja basi aweze kuhakikisha kwamba mchakato huu unakuwa wa wazi na wa haki na kuweza kuhakikisha kwamba anazuia vile vitendo vyote ambavyo vitafanya maoni yasiweze kufikia kunako hatua nzuri ambako yataweza kutolewa. Kunako kurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NEMC yang'ata baa mbili zenye kelele. Kunako kurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukosefu taa wa kuhamisha ndege ya mpango kutua katika uwanja wa Dodoma. Kunako ukurasa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mangi Marese au akua kisiki kupinga uamuzi Lissu kwa mwaka mmoja, maadhimisho hayajatekelezwa. Lissu kwa mwaka mzima Maridhiano hayajatekelezwa. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kazi ya Rais Museveni, kauli ya Mkapa, Chato Kaseba kutoka kuwa mbabe wa Mandonga mpaka kuwa mchungaji. Kaseba kutoka kuwa mbabe wa Mandonga mpaka kuwa mchungaji. Ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari siku hii ya leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema ushujaa wa Rais Samia, katiba mpya, wapinzani wasifu dhamira yake ya kuweza kuliunganisha taifa, wasema itakuwa demokrasia, kuongezeka kwa umoja kitaifa. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Trilioni 6.7 kufikisha umeme vitongoji vyote. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango akerwa talaka migogoro, Mpango akerwa talaka pamoja na migogoro, ashtukia maovu masaji saluni saa 7 usiku. Kunako ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB yatumia milioni 250 kukarabati jengo Muhimbili. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi akagua fursa za kuwekeza CCM, kilimo cha maji, afya utawala, mijadala mizito bungeni. Kurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LHCR tawala wataka wosia watoto nje ya ndoa. Kurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari, gwiji la habari Tanzania. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa taarifa za mbalimbali, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kama ilivyo kunako magazeti mengine, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mchakato wa katiba mpya sasa, Samia awakosha wanademokrasia, wamtaje kama mwanademokrasia na mtenda haki wa kweli, amwagiza Jaji Mtungi kuketi na baraza la vyama vya siasa. Kutoka ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango awataka viongozi wa dini kuingilia kati migogoro ya ndoa pamoja na mirathi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo wapaza sauti kifo tata cha mwanafunzi UDOM. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwana wa Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wa kemea uzushi dhidi ya mahakama kutoa kampuni ya Yono. Ukurasa 5 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANROADS yapandisha hadhi uwanja wa ndege wa Songwe. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Demokrasia siku hii ya leo, ambako habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha, kuna habari picha hapa ikimuonesha mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, na habari hii inasema Zitto Kabwe kuachia ngazi ACT Wazalendo, aandika waraka mzito kuaga akieleza machungu aliyoipitia tangu mwaka 2014. Kunako ukurasa wa 21 na ukurasa 6 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wafunguka faida ya uraia pacha. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Charles watatu atangazwa rasmi kuwa mfalme wa Uingereza. Ukurasa wa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siri CRDB kupata faida ya bilioni 133, kunako ukurasa 22 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kwa kuweza kusikiliza na kuweza kuhakikisha kwamba unatazama yale yote ambayo yameweza kujiri kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe kama bado hujaweza kujiunga na familia yetu ya Sanga TV, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako siku hii leo. Na unayo nafasi ya kuendelea kupata taarifa zote kwa kuweza kufollow mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Huko kote utapata taarifa ambazo zimeweza kutokea ndani ya nje na mipaka ya Tanzania. Asante na kwaheri.
Kweli kuipata vingi kweli kweli, na sisi sio watu wa kubabaisha babaisha. Staff wote tukaitana, excitement ni kubwa, watu wanataka tuseme nini kwenda kwenye semi final. Tumeshakuwa na shangwe la kutosha kuanzia kwenye group stage, wananchi wameitika, tumekwenda kwenye semi final, robo finali pale dhidi ya Rivers, tukaamua sasa twende pale na kivumbi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.